Good morning, karibu ndani ya Ayo TV. Karibu tuweze kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania katika kurasa za mbele, lakini pia tutapitia katika kurasa za nyuma. Mimi naitwa Pasco Mwakioma na naanza na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Siri ya Kinana kumwangukia JPM hii hapa, habari zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini Tundu Lissu kufunguka Jumatatu. Viongozi CCM waamua kubwaga manyanga, habari zaidi katika ukurasa wa 2. Mwili wa mwanafunzi wa kutwa ndani ya Simtank. Magufuli aliyetangaza zika alitumwa. DC Chonjo apata wakati mgumu, habari zaidi katika ukurasa wa 2. Vigogo bohari ya dawa wapandishwa kotini Kisutu. Katika upande wa habari za michezo, panga pangua ratiba kama kawa. Azam FC yapambania mapro wao na Mungu FC yapambana kuzizuia Yanga na Simba. Nitazaa hadi itakaposhindikana. Ni mwigizaji Tausi huyu. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru ukweli daima, JPM awatangazia walimu neema tele. Shule msingi sekondari kufunguliwa, lakini 2000 watalipwa mafao ya pension kabla ya Agosti. Shilole achimba mkwara mzito. Nahodha wa Simba Queens hawasha moto, lakini Odama mawazo kibao. Kocha Yanga Princess ashukuru. Lady Gaga hatumia mitandao. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Mwananchi linatuambia kinga mpya kwa rais, viongozi wakuu nchini. Ni muswada wa marekebisho ya sheria ambao umesomwa jana na umeanza kujadiliwa na wananchi. Magufuli, nitamaliza madai ya walimu kabla ya Agosti. Lissu, Msigwa na Majige waanzisha mbio za urais tiketi Chadema. Lakini katika michezo, ratiba ya ligi yapanguliwa kabla ya kuanza. Klabu ligi kuu bara kujazwa mamilioni. Arsenal haitaki kushindwa kwa Aubameyang. Hili ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania linatuambia Magufuli atangaza neema kwa walimu kulipa malimbikizo yao, hamwaga ajira mpya, ahidi kufungua shule za msingi sekondari wakati wowote kuanzia sasa. Barakoa za misaada zatiliwa shaka. Aliyekuwa bosi MSD mbaroni kwa tuhuma za utakatishaji bilioni 1.3 kusababisha hasara ya bilioni 3. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Katika michezo, ubonge tatizo Yanga, mashabiki Benfica wawapiga mawe wachezaji. Hili ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Nipashe linatuambia Magufuli hakuna korona, asema ugonjwa umepungua na ana uhakika utaisha. Tanzania ilianza na Mungu itamaliza na Mungu. Vigogo MSD kotini utakatishaji fedha. Kinana amsamehe mchungaji Msigwa. TAKUKURU yaokoa milioni 241.3 Afya SACCOS yarejesha wanachama wastaafu. Katika michezo, Yanga yatakiwa kujipanga ni kuelekea mchezo wao dhidi ya Mwadui, yaelezwa ikumbuke kilichoikuta Simba. Kambarage Samatta hawapasomo chipukizi. Habari Leo linatuambia JPM sasa tafakari kufungua shule zote. Mfumo CCM kuwaondoa wabunge walioshindwa kuwajibikia majimboni. Bilioni 125 madeni ya walimu kulipwa karibuni. Eimela tuliza mzuka Yanga, ligi kuu Zanzibar bila mashabiki, kocha Simba kuendeleza makali. Katika michezo, maufundi ya huyu Morrison hadi Mkwasa anacheka. Iko hivi, Ruiz mabao kichuya ni kona. Lakini haiwahusu wakala wa bare ya charuka awachenjia wanoko. Mwanaspoti. Ndivyo wanavyohitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania asubuhi ya leo.